Akizungumza katika maonyesho ya biashara yaliyoandaliwa mjini Mumias, naibu gavana ambaye pia ni kaimu waziri wa kilimo katika kaunti ya Kakamega, Profesa Philip Kutima, amesema ni jambo la kusikitisha kuona kwamba licha ya kiwango kikubwa cha mahindi yaliyozalishwa, hasara kubwa inaendelea kushuhudiwa kufuatia uhifadhi mbovu wa mahindi.
The production of maize has tremendously increased. By 2015 tulikuwa tunatoa kama 1.9 million bags. 2016 tulikuwa tumefika 2.1 million bags. 2017 tukafika 2.5 million bags. So we are improving. Every year we are improving. And we hope this will continue. But ubaya ambao uko tu, as we improve the production of maize, we have a problem of post-harvest losses. About 30 to 40% of the maize production is lost through post-harvest losses.
Kasisi Oscar Ekesa, afisa wa huduma za kijamii za kanisa la Kianglikana almaarufu ADS, ametaja kutotekelezwa kwa mbinu mpya za teknolojia ambazo wakulima wamepokea kadhalika kumechangia kwa baa la njaa.
Low adoption by farmers. Farmers wanaonyeshwa teknolojia, mbinu za kufanya, lakini adoption iko low. Jambo jingine ambalo limekuwa ngumu ni kwamba extension officers ama wale technical experts ni wachache kufikia kila mtu inavyotakikana. Nia yetu kama ADS na najua pamoja na county government ni kwamba tuweze kufikia yale malengo ya kutenga 10% of our budget iende kwa agriculture kulingana na policies ambazo ziko katika Afrika na in the national government.
Viongozi hao waliwataka wakulima kuzingatia mafunzo waliopokea ili kuboresha kilimo katika kaunti hii.
Wakulima wakiiga mbinu ambazo tunaonesha hapa, tunaweza ku increase the security of food katika kaunti yetu, na tunaomba hata kama wengine ambao hawatakuja hapa ambao watasikia mambo haya, tuna hizi teknolojia na wale washikadau wengine pia wana hizi teknolojia. Unaweza kuwa visit ili ujifundishe mambo ambazo ni muhimu kwa ukulima wako.
Kakamega sisi tunatoa maziwa nje. Ukienda Kakamega asubuhi, especially ukienda upande wa Malava ule na upande wa Shinyalu, utaona Wanandi wanaleta maziwa. Sisi hatuwezi kutoa maziwa. It's a challenge that we must ask ourselves, we must solve.
Hata hivyo, baadhi ya wakulima waliohudhuria maonyesho hayo walitoa wito kwa kaunti kutekeleza mipango iliyopendekezwa kwenye wizara hii, hasa kuajiriwa kwa maafisa wa kilimo ikizingatiwa wengi wamestaafu.
Watekeleze hizo mipango because kuwa na plan bila kutekeleza haina maana yote. So nataka kumsihi kwamba najua kule mashinani hawana wafanyikazi ambao wanatosha, na kuhimiza agenda number one kuhakikisha kwamba wale ambao wamestaafu, wale ambao wanahitaji kuongezekwa lazima wawekwe, because vile nimesema, ukiwa na mipangilio ambayo haina watu wa kuitekeleza, hiyo ni kazi bure.
Ni maonyesho yaliyovutia washikadau wengi katika wizara ya kilimo. Millicent Kubai, Kapu la Uchumi.